Alaikum. Namshukuru Mungu, nashukuru sana timu ya Eternal kwa dawa zenu ni nzuri sana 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 sana. Mimi kipekee mara ya kwanza kuumwa nilikuwa nasikia kuumwa mara viungo, mara ya kwanza kuumwa nilikuwa nasikia kuumwa viungo, yaani ndani ya miaka 5 kabla sijajua hospitali, naumwa viungo kila mahali. Ikanipelekea mara ya kwanza kupigwa stroke. Nililala chini kabisa, yaani upande mzima ulikufa. Yaani upande mzima nilikufa. Basi nikapelekwa hospitali ya serikali nikapimwa. Namshukuru Mungu, akaja baba mmoja ananifahamu, akaniambia kuna hospitali iko hapo juu yako, sio mbali. Nilipelekwa kutoroshwa, madaktari walikataa, lakini nilitoroshwa kwa nguvu. Nikabebwa mzobe mzobe na kigari, nikapelekwa hapo hospitalini hapo. Shuhuda yupo daktari yule alipokea pale. Nikaanza matibabu, nikapimwa kwanza, nikapimwa ile kipimo cha mwili mzima, na kwa upande mmoja umepata shida wote. Basi nikaanza kupewa dawa, nikaanza matibabu. Nikaanza na matibabu. Yaani ndani ya miezi 2 nikafia hali yangu.
Wanna live life, no stress. I want
Kwa hiyo nashukuru sana kampuni ya Eternal kwa kutuonyesha. Kingine, timu nzima tulioko hapa lazima tuna wagonjwa nyumbani kwetu. Uongo kweli? Basi tukiwa hapa tukawashauri wenzetu manyumbani waje katika hospitali hii, ni sahihi. Yaani utapona. Utapona kabisa. Basi mimi hayo tu kidogo, tuendelee kumshukuru Mungu na kumtumainia Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Amen.
Amen. Makofi ya nguvu na vigelegele jamani.
like you is. Wanna